Where there are labor-heavy organizations such as cleaning and security.
Baada ya Tume ya Huduma za Mahakama JSC kutoa muda wa siku 30 kukamilika kwa ujenzi wa mahakama ya Kikuyu iliyoteketezwa wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z, shughuli hizo za mahakama kuhamishwa katika kaunti ndogo jirani. Wafanyabiashara eneo hilo wameungana kuhakikisha wanaharakisha ujenzi wa jengo na majengo ya mahakama. Uamuzi wa kujitolea kujenga upya ulitokana na athari kubwa za kiuchumi baada ya huduma nyingi za serikali kuhamishwa maeneo mengine. Wafanyabiashara wanasema mapato yao yalipungua kwa kiasi kikubwa kutokana na hilo.
Kuchanga ile kitu kidogo ambayo uko naye ili tuweze pia kusaidia hii koti yetu iweze kurudi ambaye jinsi ilikuwa hapo awali.
Watu wanafanya demonstration, wafanye demonstration, lakini si kuharibu vitu za serikali ama vitu za biashara za wenye biashara Kikuyu.
We do demonstrations with a lot of resilience and with a lot of patience, and also a call to leaders that we may be able to be leaders who can listen to the grievances of people in the simplest terms, so that we don't wait for these losses.
Inatuambia tuweze kuleta yale makaratasi tulikuwa tumeweka kotini, na kuna zile matters, kwa sababu kesi haiwezi enda kukatwa rufaa, appeal, bila typed proceedings. Na unaona proceedings zimechomeka.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho mwa taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine.